Unanikimbia mimi. Unanikimbia nakwambia. Nani kupa mimba? Nani? Nani kupa mimba? Sema! Sema nani kupa mimba? Nani kupa mimba? Unanikimbia nani? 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 Kidi. Kidi.
Ndio.
Ehe. Alikushawishi na nini huyo Kidi?
Alipaka watu wa hisabati.
Vitabu vya hisabati. Ah, ndio vitabu ndio imekuwa mimba, si ndio? Twende nani? Twende nani? Geuka. Twende nani?
Sawa bi mkubwa.
Baba. Binti yangu njoo kwanza. Nataka ukanichukulie nini hapo dukani.
Sasa mama tena unamtuma wapi tena?
Na mtuma dukani mara moja tu hapo.
Dukani wapi?
Si hapo tu. Wala sio mbali sana, tarudi sasa hivi.
Usichelewe.
Kwani kutuma ni kama dhambi?
Hawezi kuchelewa bwana na wewe. Njoo.
Mr. Lava Lava. Shika bombastic. Ni fantastic. Woo!
Amna mwanangu. Nikutaka kwa jambo moja. Wewe mwanangu na yule pale mwanangu. Mimi napoona ukiingia hapo najisikia vibaya. Ikiwa kama mimi mzazi, nasikia? Mimi mzazi, unajua wazazi wa sasa hivi wakiona watoto wenzao wanaharibikiwa wanashindwa kuambia. Lakini mimi roho inaniuma kwa sababu huyu mwanangu tabia yake sio mzuri. Anachukua watoto wasichana anawaingiza ndani. Akifika pale hakuna mtu anaomuoa, hakuna mtu anamvisha pete, wala baada ya uchumba hakuna. Kwa kitendo kile mimi ninavyoona leo inaniuma ikiwa kama mimi mzazi, mzazi wa mtoto wa mwenzangu na mimi ndo mtoto wangu. Kwa nimeona mimi mwanangu nikwambie, ona huyu sio muoaji, atakuharibia maisha. Ndio maana nikasema ngoja nikute nikwambie, mimi leo inaniuma. Sawa mama. Kwa hiyo kama utakuwa umenisikia sawa, kama hujanisikia haina shida, lakini nimekwambia weka akilini, kwenye kichwa chako weke akili kama yule mama aliniambia nini. Mimi kama mama yako, mimi mzazi, leo inaniuma unapoharibikiwa wewe. Sipendi. Mimi mwanangu tabia yake naijua, chafu. Sawa mama.
Sawa mama, nakusikia kweli. Tena nashukuru sana kwa kunifungua masikio.
Asante binti yangu. Asante binti yangu.
Mimi nikajua kumbe ananipenda, kumbe anataka kunichezea na kuniacha.
Anakuchafua.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi haina shida. Haya mwanangu.
Bi mkubwa, vipi tena? Hilo duka duka gani?
Ah, dukani si hapo.
Kaenda kununua bidhaa zote za dukani?
Maduka si hapo, maduka unasema duka gani duka?
Sasa yule mtu mgeni huku sio mwenyeji kivile, unamtuma dukani, unajua kwa kana kapata kutumwa hapa.
Maduka yapo nje hapo, yeye ina maana yatapotea hapo nje, ina maana nyumba haijui maduka.
Sasa yule kaja hapa kutumwa mama, yule ana kazi yake tofauti na kutumwa.
Unajua unapoongea wewe na adabu, unajua unaongea na mamako hapa.
Hata kama bwana umezidi bwana na wewe.
Tena tena koma kabisa, kuna hizo habari umezidi.
Baridi umezidi.
Tena shika adabu yako, wewe usiniambie mimi siku usirudie.
Ah bwana wewe. Wewe kapata duka yule.
Nisipomtuma yule nimtume nani? Nenda wewe basi.
Bwana wewe unajua wewe mtu kaja dukani kaja kutumwa dukani yule bwana. Yule mtu ana kazi yake, utumwa wake wote uko huko. Kile bwana wewe sio wakwani. Yaani kuishi na mama wa kambo sawa sawa na redio kuliko yaani kukosa mtangazaji.
Unakuwa hata adabu huna, heshima huna. Tu gani kumuelewa mamako? Mama kumuelewa umuelewe. Matatizo kibao. Mimi ndio kuja kutaka kuniharibia haribia watu hapa nipate sifa mbaya. Mtoto fulani, mtoto fulani kwa sababu gani? Sitaki sifa mbaya. Wanawake wenzangu wanielewe vibaya bure.
Eh, hello. Asa duka gani umeenda rafiki yangu? Wewe unajua mimi nimejiandaaje unaenda duka gani?
Yaani bi mkubwa amekwambiaje? Yaani maneno hayo amekwambia yeye.
Pole. Asante sijui. Marahaba, ujambo?
Naomba nikusaidie mzigo maana nimechoka.
Haya mama. Ulijuaje nimechoka? Gari imeniishia hapo sababu kwenda kumesasa kufika.
Pole.
Basi amenichosha kweli. Mwanangu nimekuletea kanga hii. Na naogopa utachafuka ule nguo zako.
Asante mama, nashukuru.
Haya.
Asante mama.
Mwanangu, asante na wewe. Majisi ulivyonipokea kule njiani nilikuwa nahangaika na ule mzigo. Lakini umeniacha mpaka hapa. Hapa nakwambia umenisaidia vyombo kuosha. Jamani, ulimwengu wa sasa hivi huu hakuna mabinti kama hao utawapata, ni wachache. Lakini nakushukuru Mwenyezi Mungu. Mamako na babako wamekulea kwenye maadili mazuri, Mwenyezi Mungu amewasimamia. Unatakiwa uendelee na moyo huo huo kwa sasa hivi. Leo umenisaidia mimi, kesho utamsaidia mtu mwingine.
Usijali mama yangu, nashukuru.
Haya, haina shida. Salimie nyumbani eh?
Ngoja nimalize malizie hapa niondoke, maana muda umeenda.
Haya. Utakuja kuniaga eh?
Mama, hamna shida.
Endelea.
Mama, ngoja nifanye haraka haraka.
Haya.
Habari ya shule? Unaendeleaje?
Mimi ndio salama, sijui wewe.
Mimi bwana naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Sasa nimekukatisha kidogo usiende kubadilisha nguo. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Naona kama wewe unanisuta kama umeshindwa kusema. Mimi ni mwanaume.
Ndio.
Na wapo wanaume. Wapo wenye magari, wapo waendesha bodaboda, wapo wauza chips, wapo na wanaume wengine mtaani mchanganyiko.
Kweli.
Kila mwanaume macho yake yanapomwangalia binti yoyote, hususan kama wewe ambaye na imani kabisa umevunja ungo,
Kweli.
umekuwa.
Ndio.
Kwa macho ya mwanaume yoyote katika makundi niliyoyataja haya, huwa anatamaa. Na mwanaume huwa anapenda kujaribu tu. Anakuita, Shula, Sikatai ukiitwa na mtu mzima ukashindwa kwenda kumsikiliza. Sijakukataza. Nenda kamsikilize, lakini angalia anaongea nini. Unapoona kabisa anaelekea kukutongoza na anakuhitaji kimapenzi, unatakiwa utumie akili yako ya ziada. Unanisikia vizuri?
Nakusikia na nakuelewa.
Ujijue wewe ni mwanafunzi. Kaka yako sijamaliza hii nyumba. Mdogo wangu ulifeli
Ndio.
na kulipia ada 1,100,000 ili mdogo wangu usome. Sasa ukijiachia, mwanaume ashindwe kukulaghai.
Kweli.
Na mwisho wa siku maisha yako utakuwa umeyaweka mwenyewe yani, na utashindwa kutimiza malengo yako. Kwa utapambana na hichi kitu. Na maneno haya yalinipa shida kidogo, kwa sababu labda angepo mama angeongea,
Ndio.
lakini nikajipa moyo, watakutongoza na watakao kusumbua, si ni mwanaume kama mimi?
Kweli.
Nikaona sina sababu, nikashindwa kuongea na mdogo wangu. Huu mimi ni usia kwako mdogo. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda tena kakaangu.
Ninaomba usome. Ninaomba kiukweli hawa wanaume vaa miwani ambao utawakuta tu. Endapo utakuwa na kazi yako, una maisha yako, utawakuta. Na utaletea mimi heshima endapo utaolewa kwa harusi.
Sawa.
Kaka yako sijamaliza hii nyumba. Mdogo wangu ulifeli
Ndio.
na kulipia ada 1,100,000 ili mdogo wangu usome.
Sawa kaka, mimi nashukuru.
Ndio.
Nimekusikia na nimekuelewa. Nitayafanyia kazi.
Sawa. Sasa mimi nasafiri kidogo, natoka na mdogo huko. Na kazi. Usi yako atakuja. Ehe, mimi najiandaa hapa. Basi ngoja nijiandae.
Safari njema. Haya kaka.
Ah, asante.
Sawa.
Kidi mpenzi wangu, hakika wewe ndo wangu muibu. Unanipa maswaibu tena na maswali yalokosa majibu. Unanibebesha majabali Kidi. Mi siwezi. Ni kweli nilikukosea na pia nahitaji msamaha. Kwani kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kidi mpenzi wangu, kweli nimetambua kosa langu.
Unajua siku ile mimi nilikushangaa sana. Unanitukana mimi kwenye simu. Wewe mwanaume gani? Ueleweki wala hufai, sijui na nini. Alafu ukaruka mbali zaidi, ukahamisha sikio, ukaweka sikio la huku kama nilikuwa nakuona. Mwanaume nyuma huna, mbele utingishiki. Wewe mwanamke unanitukana mimi mbele sitingishiki. Wewe una uhakika mimi mbele sitingishiki mimi? Ningekuwa natembea mimi, ningekuwa naenda mbele. Mimi mbele natingishika vizuri na ndio maana wewe umenipenda mimi natingishika si hivi. Sinatembea hivi mimi.
Hapana Kidi mpenzi, mimi sijakutukana. Naomba unisamee. Nimekiri kosa langu, naomba unisamee kwa sababu chanzo si mimi, chanzo ni mama yako. Mama yako mimi amenijaza sumu, ameniambia maneno kwamba wewe unabadilisha kila aina mwanamke.
Mie huyo
Wewe huyo, alafu tena wewe haunifai, haunifai. Wewe sio muuaji, nia yako kunichezea na kuniacha. Kwa hiyo kama ni mwanamke na mume ni mzazi, amekuja kuniambia mimi binti.
amebwata.
Lakini pia nikagundua kwamba mama yako ni mnafiki, tena ni mnafiki wa maneno. Nimemuona na mwanamke pale kwenu, anamsaidia vyombo, anamsaidia kufua, anamsaidia kubeba maji. Kumbe Kidi mama yako amekutafutia mwanamke.
Sio mwanamke. Kanichagulia jana mke moja nene jeusi.
Jeusi?
Ndio bonge.
Bwana sio jeusi. Na wala sio bonge, ninyi mwembamba tena ni mrefu.
Mwembamba. Huyo ngoja kwanza, huyo mwembamba yani wa rangi gani?
Ni mweupe hivi.
Ana kipara hivi.
Pala tena.
Anavaa maeleni makubwa, ana kipara.
Kumbe wako wengi.
Huyo watatu uliyemuona yukoje? Yaani yule mamangu mimi ndo tabia yake. Na mimi siku nimekushangaa nikamwambia mbona mimi ndo mpenzi wangu? Unajua mimi sipendi vijana mke vilivyotulia tulia, sijui geti kali, sijui nini.
Sasa nakwambia hivi, mamako nitamfungia mtaa. Kama hajanijua leo atanijua.
Haina sababu ya kumfungia mtaa. Mimi ninachoona cha msingi zaidi, wewe leo tukienda pale, kama kweli unanipenda mimi mpenzi wako, la azizi wako, nyongo mkaliaini, unaniita si bandama si nini, ukifika pale kwa bi mkubwa hakuna kumsalimia. Yaani unajipitisha ile, unajua ile kisteering yani na sound track dada hapo.
Mimi ningejua kusonya mimi wewe.
Hey! Ah!
Ningejua kusonya mimi.
Basi hapa kaula wachuya. Nitamsonya.
Mimi mwenyewe mke wangu nakupenda wewe. Mimi nikisikia mtaani da tu vile unavyosasambuaga mimi ndio mapigo yangu. Mimi sipendi kidemdem kilichotulia tulia nisielewi elewi zile pigo zile au zile za kibwegebwege sielewi. Mtu unaona bwana, mimi ndo napenda vile yani unavyojichetua chetua vile mtoto nikiangalia mwanya na mimi na mwanya siku za watoto pengo. Kwa taarifa yako tayari mamangu sio mamangu mzazi.
Eh, kweli.
Yesu Kristo msalabani.
Sasa sijui nikwambie, yaani mimi nakupendea hapo. Unajua mimi nakupenda. Na sitaki kabisa nikupoteze.
Basi iwe.
Yaani nikikuona na mwanamke yoyote, kama unanisikia basi siku hiyo utanijua.
Unabwata.
Nitakuanzishia timbwili ambayo hujawahi kutegemea katika maisha yako.
Unabwatuka sasa sikiliza.
Hebu nichumu kwanza.
Wewe bwana na hapa kuna watu na wewe basi wewe unaangalia angalia.
Bwana nibusu huko. Mwa. We naye unajiogopa nini? Sasa nakwambiaje, nataka nikakuonyeshe show. Kama mamako akutafutia wanawake ni kweli, hawajawahi kupa show, nitakaza kupa mimi leo.
Leo mimi nataka tukanyooshe, yani tumkele Mungu haswa.
Eh?
Si unanielewa vizuri? Twende geto.
Kwanza tunachelewa, twende. Tuondoke.
Twenzetu.
Eh, twende.
Nyumbani uje moja kwa moja.
Eh, ndio nyumbani.
Magetoni.
Eh.
Naomba ukifika pale usimsalimie. Ukimsalimia mimi na wewe basi.
Simsalimii tena, nitamnyali. Nitampandisha kuanzia juu mpaka chini. Basi hapa kaula wachuya. Tunachelewa bwana, nini kumisi bwana.
Awe.
Kweli tena.
Awe mtu nzima mtoto. Nifurahisha wewe.
Leo nataka nikakupe vitu. Sio vile za kila siku.
Mie wewe.
Wewe huyo, mbona unajiogopa?
Ah, twende ma. Tangulia naogopa mbuzi.
Twende bwana.
Wafukuze njiani sasa tunapitaje?
Bwana. Shika basi.
Wow.
Wewe nimekusikia bwana, huja kufungulia.
Sikiza mimi mkubwa, mnapoenda kuchukua vikoba koba vyenu sijui mikopo wewe mnakumbuka hela zingi za kuweka kengele. Huu mkono utatoka sugu, umenielewa?
Nasi mtoto wa kiume kwani usiweke?
Mtengeneze mimi fundi.
Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa. Ongui.
Karibu.
Haya, asante.
Nimekutoa ndani sababu ya joto. Si unaona mwenyewe?
Ah, joto sasa hivi si la mvua lifukuto. Wala usijali. Haya, za hapa.
Za hapa mzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Haya dada, mimi nimekuja na jambo moja tu kuhusu masuala ya watoto wetu. Nimekuja kukuambia hivi, mwambie mwanao asitembee na mwanangu, kwa sababu mimi mwanangu mchafuzi, mwanangu si muoaji wala yani mchafuzi, anachafua kwa wasichana wao. Kwa hiyo mimi nimeona hapa, kwa sababu wewe jirani yangu, tusije tukashindwa kuombeana chumvi, tushindwe kuzikana. Nimeamua nije nikwambie dada, mkanye mwanao, sitaki atembee na mwanangu. Umenisikia dada?
Sawa, ujumbe umefika. Lakini kwa kizazi gani? Hiki cha leo. Kwa kizazi hiki, kizazi ambacho ukimkanya mtoto linaingilia huku linatokea huku. Mimi wala sihangaishi. Wala sihangaishi ubongo wangu kumkanya mtu. Mtoto ukimkanya hili anakujibu jibu ambalo linakupa karaha. Mimi wala nimeshaachia mahuru, wakae hivyo hivyo wafanye wanavyotaka.
Hivi dada, kwetu tutashinda sisi kuwaonya watoto zetu? Kwani tusiwaonye, tusiwakanye, wawe na maadili kama sisi wazazi wao? Hivi kwani tembo atashindwa kubeba nini mkonga wake kweli? Eh?
Bwana, watoto wa siku hizi sio sawa na sisi. Sisi tulikuwa tunawasikiliza wazazi wetu wakisema tunawaelewa, lakini nakwambia sio watoto wa sasa.
Ah?
Wewe litakalo kuwa ndio hivyo wewe, mimi nawaacha watakavyofanya, wafanye wanavyotaka. Watakuja kujifunza kwa mbele ya safari. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utawafundisha, lakini sio sisi.
Basi haya dada yangu, lakini mimi nilikuja kutoa taarifa hiyo baadaye sisi majirani sisi tukaona na wabaya.
Sio kushinda kununi tukanuniana hapa, ndio maana kuja kutoa taarifa hizo. Basi Kibidimbwi, mimi nenda zangu.
Haya, sawa.
Haya.
Yaani mimi na akili zangu kabisa. Niache shughuli zangu nikae tena namkalisha mtoto kitako na muonya watoto wasioonya. Mtoto unamuonya anakujibu jibu analolijua yeye. Kisa cha kupata ugonjwa wa moyo. Mi wala hata sipotezi muda wangu wala nini. Wafanye wanayofanya, yatakapowakuta kwa mbele ya safari ndio watakapojifunza sasa. Siwezi kujitafutia ugonjwa wa moyo, mimi nikafa bure.
Wewe ni wewe rafiki yangu wewe. Muda wote huko rafiki yangu napiga miruzi eh?
Sijakusikia, ningekusikia ningegeuka.
Mambo lakini mzima.
Oh, niko poa.
Unapendeza mtoto siku hizi wewe.
Unanigusa vipi kaka? Naomba ujiheshimu sawa kakaangu.
We mama, kuguswa kwani ndio unatoka kinyama chochote kwenye mwili? Yaani nimekugusa kinyama gani kimetoka?
Sitaki uniguse, afu tabia zako mbovu, mtaa mzima wote wanakujua, afu jiheshimu pia. Mama yako namuheshimu sana. Naomba ujiheshimu kakaangu, nakuheshimu.
Sikiliza basi, sikiliza basi kwanza kuna vitu vingine vitu vidogo sana. Hem, jaribu kuelewa.
Vipi? Vipi tena? Nini tena? Wewe mtoto. Naomba tuheshimiane. Au umefuta nini hapa? Naomba heshima ifuate mkondo wake. Haya kitu gani?
Hamna chochote kibaya kilichokuwa kinaendelea mwenyekiti. Yaani hapa mimi nimekuja hapa na nakuulizia wewe yani ulipo, kwa sababu nimetoka ofisini kwako haupo.
Wewe nyumbani kwangu upajui? Hapa kwani mimi ndo kwangu hapa? Haya nakuuliza wewe, hapa ndo kwangu?
Basi akijaribika kitu, sema hivi mwenyekiti, ngoja nikuchane kabisa. Mwenyekiti bwana, kuna habari ambazo wanazifanya juu wewe umeenda nyumbani umeligalambua sana. Umekinukisha vibaya, umefungua kila kitu kuhusu mimi na yule mama. Wewe mmeongea sijui nyumba sijui sio yangu, si nini. Hivi wewe mzee, mimi ningekuwa na zile hati. Au sio bwana, wewe ndo mwenyekiti. Kila kitu kinaidhinishwa kwako. Hivi mimi ningekufuata mwenyekiti tugane pasu kwa pasu milioni 200, muhindi katokea milioni 200. Mimi ningekupa milioni 50 wewe, si ungejenga kijumba chako cha zamani na kile kule.
Wewe dogo, mimi ni kiongozi shupavu, mimi ni kiongozi natetea haki za wananchi. Sawa? Mimi nimeangalia mirathi kweli, mirathi ipo. Lakini wewe humuli hauhusiki hata chembe. Hauhusiki hata kidogo mule kwenye ile mirathi. Acha ujinga wewe.
Basi fresh, sema vitu vingine usio unaingilia vitu vya watu, ile ni family affair, yani vile vitu vya familia. Wewe havikuhusu, unaona bwana? Alafu na wewe unachukua hapa, mimi nimemfuata huyu mwanao, si ndio? Mimi sijamfuata mwanao, nimekufuata wewe. Ila mwenyekiti yani mimi nakupasua, nakuchana, na nakuweka sawa yani. Naomba unielewe. Mimi ndio Kidi Kitwana. Mambo ya kuingilia bali ya familia yangu kausha. Mambo ya kunifuatilia fuatilia, kila mtu anakuletea kesi yangu, oh, huyu kafanya hivi kafanya hivi, waya kuhusu. Wewe fuata sheria yako iliyokuweka pale. Jifanye mwenyekiti ndio umekalia kila kitu. Ndio maana mimi hata kula yangu wewe sijakupa.
Inanihusu nini kula yako kwenda nuksi? Wewe ungenipa kula yako ingekuwa mikosi kwangu.
Mwenyekiti, siku tukikutana man to man uchochoroni mtu mbili.
Utanifanya nini?
Meno karanga. Meno karanga nakwambia.
Utanifanya nini? Wewe wewe. We, wenzako wanafuga kuku, wanakula nyama, wewe unafuga minywele kama chizi.
Mimi ndo nakwambia.
Ndio maana wewe akili huna. Pumbavu mkubwa wewe.
Baridi hapo mtoto wewe. Leo nimezima data, ngoja siku niwashe wifi afu ndo utajua mimi nani.
Usafi kana mgogoro wako, kaone bwana.
Chala mimi wewe.
Umeumbwa kimakalio huna.
Nitarusha mijiwe ujue hapo.
Urusha uone. Kama sijakuweka ndani miaka 100. Bwege wewe. Umeumbwa una kama kalio na wewe sikiza. Achana na yule. Tena muogope kama ukoma.
Baba, mimi namuelewa vizuri, tabia zake mbovu hapa mtaa mzima wanamjua.
Ana tabia za ajabu. Sijawahi kuona. Mpumbavu wa maisha. Nekanaga nawe mwanangu wangu.
Poa baba.
Achana naye mwanangu. Ah, niwekee chai ninywe. Nani kanikoroga? Tumesomesha watoto sio anameremeta tunawahudumia. Ala, unaitosha bora wako. Takunyonya macho.
Wewe. Wewe vipi wewe? Eh? Vipi? Ujambo?
Jambo sana.
Sasa mimi kaka yako nakuita kweli? Mimi sasa sana kaka yako mimi.
Ndio.
Mimi si rafiki kaka yako.
Ndio.
Kwa nini nakuita? Yani wewe unashindwa kugeuka, unashindwa kuitikia wito wa mimi kaka yako kweli?
Sijakusikia kaka yangu.
Uko janisikia?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Haya mdogo wangu. Pole na masomo.
Ah, asante sana.
Mzima lakini.
Mimi mzima, si wewe.
Aha, sawa. Mimi namshukuru Mungu mimi mzima. Unajua mimi najua nyinyi wasichana wa sasa hivi hasa wanafunzi, mkiona wanaume wanawasimamisha mnakuwa mnaogopa ogopa sana. Wengine sisi ni ndugu zenu.
Mimi ni rafiki kabisa mwenyewe, unatambua ni rafiki wa kaka yako. Si ndio Ashura?
Ndio nafahamu.
Eh? Haya. Na nasikia sasa hivi unabukua bukua.
Nimejitahidi sana. Namshukuru Mungu.
Umejitahidi. Ni jambo la heri bwana, jambo la heri sana. Kwa sababu gani? Ashura, nikwambie kaka yako Lufingo anahangaika sana kuhusu wewe. Na anatamani umalize shule salama, ufaulu. Anatamani ufike mbali. Maana yake kwenye ndoto zake na wewe umo. Anachakalika sana.
Kweli.
Kwa hiyo usimuangushe hata therusi.
Siwezi kumwangusha.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Ehe. Na hapa kidogo mnaelekea kufanya mitihani eh?
Ndio.
Najua. Alafu wewe kombi unayopenda kama hisabati hisabati hivi eh?
Umejuaje?
Ah, mimi tena si kaka yako tunakaa tunaambizana na nini, unajua yule ni mtu mwenye busara sana kama mimi nilivyokuwa na hekima. Umenielewa?
Ndio.
Sasa mimi nimemaliza shule, unajua kitambo kidogo. Naona video videvu hivi namna hii, majukumu majukumu kitambo kidogo. Lakini mimi nilikuwa mtunza sana kumbukumbu wa vitabu vyangu nyumbani. Na kwa sababu kaka yako anahangaika sana, naamini kabisa wewe kidogo kuna vitabu unavihitaji kwa wakati huu.
Kweli.
Ehe, mimi nina vitabu vingi pale nyumbani, biolojia, fizikia, mathematics, physics na civics.
Yaani kumbe una vitabu? Mimi na shida ya vitabu.
Vingi tu.
Kumbe vitabu kakaangu unavyo.
Hilo limeisha. Hilo limeisha mdogo wangu.
Nitashukuru kunipa vitabu.
Umeelewa?
Nitashukuru sana.
Limeisha kabisa. Si umenielewa?
Ndio.
Ila sasa cha kufanya, kwa sababu una nguo za shule na umechoka kidogo. Kwa hiyo mimi ninachofanya tutaongozana, wewe utatangulia kidogo, tena utabadilisha nguo, mimi nitakusubiri pale mbele. Umenielewa? Nitakapokuwa nakusubiri, kwa sababu unajua mama yuko nyumbani naye mama siwezi kumwambia pekue uende pale ukachukue, hawezi kuingia chumbani kwangu.
Kweli.
Wewe utakaa pale sitting room pale, mimi nitakuchukulia vitabu vyako, utarudi navyo nyumbani. Umenielewa? Ili kidogo ujiongezee ufahamu.
Sawa.
Umenielewa? Na sasa hivi mko kwenye kipindi cha mitihani.
Ndio. Ndio kweli kabisa.
Kwa hiyo tangulia, badilisha nguo, mimi nitakuwa nakuja na kusubiri pale mbele. Unaona, kwa sababu mimi kaka yako, hamna shida, sisi wanaume sisi ambao tunajitambua. Umenielewa? Hakuna tabu, lazima nikusaidie wewe ufikie lengo lako. Sawa eh? Sasa wewe nenda.
Sawa.
Wewe utakuja kuwa Mama Samia Suluhu wa baadaye.
Mungu anijalie.
Amina rabi amina. Haya basi wewe tangulia, mimi nakuja. Sikuongopei mdogo wangu. Yaani wewe leo furahi tu. Huyu mtoto anijui huyu. Yaani huyu sasa huyu ndo naenda kumharibia maisha rasmi. Ni nyimbo ya Zuchu kabisa, suka ali suga suka. Haya mdogo wangu. Juisi, soda, maji, energy na vitu vingine.
Asante kaka. Mimi nifuta vitabu.
Najua kwa mfuta vitabu mdogo wangu unafanana Zuchu. Zuchu mtoto wa sukari, si unamjua? Eh?
Ndio.
Unamjua?
Ndio.
Wewe unafanana naye.
Sasa mambo ya papasa kati mimi nifuta vitabu.
Afu usikie wewe mtoto usikie.
Nipe vitabu, kaka atakuja kunikuta hapa atanipiga.
Wewe hapo nilikuwa nakumaindi muda mrefu juu mtoto wewe. Nishakuvizia vizia sana vichochoro unanikimbia kimbia wewe. Sasa leo nakuonyesha show, namwambia kaka yako umekuja nyumbani kwangu, umenitongoza, umenivunjia adabu na umevua nguo humo ndani. Mimi nampigia simu, nampigia.
Usifanye hivyo. Basi usifanye hivyo, usifanye hivyo nakuomba.
Sasa sikiliza. Unanikubali?
Ndio nakubali.
Kuanzia leo mimi bwana wako, kuanzia leo mimi mchumba wako, unakubali ule mpigie?
Ndio. Ndio. Usimpigie, usimpigie.
Eh? Unamwambia yule gaidi yule, nakuua. Unanikubali unakataa?
Nakubali, nakubali.
Eh?
Basi basi. Bwana kaka nini?
Bibi, mimi sinaga tabia ya kumfataga mtu nyumbani kwake kama kiongozi, lakini pale inapobidi nitakufata.
Babeka,
Bibie, chonde chonde, mimi nakuomba, hebu mkanye kwanza mwanao. Mwana amekuwa mbogo mitaani, mwana amekuwa gunzo mitaani. Kidi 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 Kidi, nani Kidi? Anakutia aibu, anatia aibu mpaka mitaani kote.
Kwa nini huyu Kidi Kidi wa aina gani huyu? Hebu muweke chini, mweke kiti moto kwanza mtoto wako. Hebu muonye kwanza. Atafia pahala pabaya alafu. Hi!
Mwenyekiti, nashukuru kwanza kwa kuja hapa. Yaani huyu mtoto nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu. Najitahidi hivyo. Hivi kuna mtu kweli anashindwa kumkanya mwanae amwache mwanae anavyoharibika? Lakini najitahidi mtoto anashindwa. Lakini hata nyie huko nje mkimuona mtoto wa mwenzenu ndio mtoto wenu. Naomba na nyie mnisaidie kumkanya huyu mtoto. Na
Sawa, sawa, lakini kwambie kitu mama. Mtoto kwanza anaanza kwa wazazi wake. Elimu inaanza kwa wazazi. Unasoma vizuri.
Sasa nimekuelewa.
Mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo. Ndio inakuja na nje.
Sasa
Sisi tunaona tabia tu za ajabu ajabu.
ndio.
Hatujui mwalimu wewe umemlealeaje mtoto wako. Kikubwa nakwambia mkanye mtoto wako, ni hatari sana. Akikushinda wewe nipigie simu. Mwenyekiti, mtoto mimi kanishinda. Uone nitachokifanya mimi.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Na hasa pale alipojua kwenye mirasi pale alipofungwa mirasi kujua kama hii nyumba haimuhusu. Basi ndo hapo palipokuwa pabaya.
Acha bwana.
Ananuna, hatusalimiani, tukikutana njiani kwamba tunapigana vikumbo. Yaani imekuwa shida tupu ndani, sina hata amani.
Anune apasuke, ila hapa hapa muhusu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa mirathi. Kitu gani? Paki hapa. Mama we, asikusumbue. Wewe siku yote kuletea shida tu nipigie simu, mwenyekiti kuna problemu. Mimi namaliza kila kitu. Ulisi wako huu mama.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Mama jibwede.
Kuelewa mwenyekiti. Asante nashukuru.
Haya pamoja mama.
Haya, asante mwenyekiti wangu. Karibu.
Akikuletea mbegele mbegele tu wewe piga simu mwenyekiti problemu. Utaniona mimi nani?
Haya, karibu.
Asante.
Mume wangu vipi? Mbona nitia huku chooni?
Sasa nikikutia chooni kusi sehemu husika.
Ndo huku chooni jamani.
Na unajua kuna vitu gani vinatoka.
Ah.
Hapana mke wangu. Nimekuita huku, unajua nyumba zetu za Uswahilini hizi hazina signboard.
Mm. Mm.
Kwa hata mkiongea siri inatoka kila mtu anasikia. Kwa sasa nilichokuitia hapa ni kuhusu Ashura.
Mm.
Tunataka tumtete Ashura kidogo. Sio kwa mabaya. Na unajua leo ni Jumamosi, hajaenda shule.
Mm.
Ashura kwa kweli katika hali yake sasa hivi nimeshindwa kumuelewa. Ananipa wakati mgumu kidogo.
Mm.
Ashura amekuwa ni mtu wa usingizi mpaka unanishtua. Akitoka tu shule, akishakusalimia anaingia ndani kwake. Sasa unajua labda atakuwa anaosha vyombo huko nje au anafanya usafi. Unaita unaita kuja kushtuka mtu amelala ndani. Tena usingizi mzito fofofo kabisa.
Mm.
Haitoshi. Usiku tunakula chakula, kula tonge la kwanza, la pili, la tatu. Yaani utamuonea huruma. Tonge kalishika na sinzia, usingizi mzito. Sasa hii hali inanipa shida sana kwamba sasa nashindwa nianzie wapi. Unajua mimi ni mtoto wa kiume, yeye ni mtoto wa kike.
Mm. Mm.
Sasa napata wakati mgumu kidogo. Naomba mpenzi wangu nisaidie kuhusu hili swala. Sikuangalia Ashura ana tatizo gani. Na ukiangalia siku tatu nyuma nimempeleka hospitali, nikahisi kwamba atakuwa malaria au kitu gani.
Mm.
Malaria hana.
Mm.
Sijui typhoid hana.
Mm.
Sasa ni kitu gani? Napata mashaka kidogo, lakini sielewi nini ana tatizo gani.
Kwani ulimpima UTI?
TI?
Namaanisha vipimo vinavyohusiana na mkojo.
Sasa swala mkojo ndio hapo sasa. Hivi naanzaje mimi dadangu eti mkojo? Yaani kutunguza ule mkojo tu kutamka, yani unakuwa kama unamaanisha sijui kitu fulani, inakuwa ni ngumu sana kwa upande wangu kwa kweli.
Oh. Kwa sababu mimi ninavyojua haya magonjwa yanayohusiana na mambo ya mkojo kama hivi UTI, yani kuna wakati mtu unakosa nguvu, unakuwa kama hivyo Ashura alivyo. Mm.
Sasa mimi nitasafiri hapa, nafikiri kesho Mungu akipenda mimi nitasafiri naenda Morogoro.
Mm. Mm.
Basi naomba utakapotoka kama unaweza kwenda na hospitali ukapima hiyo sijui tena unavyozungumza na kuangalia nini tatizo.
Mm.
Itakuwa ni vizuri tumsaidie kwa sababu ni mwanafunzi bwana. Na wewe ongea naye kwa sababu ni mtoto wa kike, sasa atakuwa huru pia ukamuuliza una tatizo gani, kuliko mimi ningemuuliza kuna sehemu ningefika kikomo.
Basi hilo limefika.
Basi naamini mpenzi wangu nitamuuliza.
Mm. Nitamuuliza na nitalifanyia kazi.
Sasa ndio maana ya kuwepo huku chooni, japo kuna karibu sana, lakini ilikuwa ni masuala ya kuteta kidogo. Basi poa, ngoja sasa kubamba katunyapia nyapia hapa ikawa tatizo.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka tuongee mimi na wewe vizuri kiutaratibu. Mwanangu, sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Unatakiwa mwanangu utulie. Unatakiwa mwanangu uwe na mke. Unatakiwa mwanangu ukae ndani utulie na mke wako. Hivi naomba unipunguzie hili jina linaloitwa nje huko. Nakopita mama kivuruge, mama kivuruge, mama kivuruge, mama kivuruge. Hivyo ujisikii vibaya mamako anavyoitwa jina hilo? Hata jina langu la zamani lote limefutwa. Kwa nini lakini? Au unanidharau kwa sababu mimi sio mamako mzazi? Hivi angekuwa babako ungefanya hivyo? Au angekuwa mamako ungefanya hivyo? Ungewadharau kweli? Lakini kwa nini unapenda kunidharau? Sasa mimi sitaki matatizo mengine kwa sababu kila nikifanya unielewi. Kwa sababu nataka sasa hivi nataka jina langu lirudi kama zamani. Naomba uhame. Umenisikia? Naomba uhame humu ndani. Niachie nyumba. Kapange.
Mama, mimi najua watu wanasema ni midomo ya watu, lakini ya kawaida. Labda mama nikuulize kitu kimoja. Kwa nini wewe kabla sijakuuliza, kwa nini usitembee kifua mbele? Mpata mwanao kidume shababi, sio mwanaume ndevu. Eh? Kwa nini usitembee kifua mbele ukasema yes, leo mimi Kidi mwanangu hodari? Mamangu nadhani najua vizuri mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sio mtu wa disco starehe. Mimi starehe yangu ni moja tu, mimi ni kuwanyosha. Bi mkubwa mimi ni lula, yani mimi nanyosha. Mtu akiingia kwenye anga zangu kama kawaida, kila hatua dua. Lakini pia la pili mama yangu, yani umeongea point lakini hapa mwisho kama kidogo ulikuwa unabolonga. Eti yani mimi niache mjengo, niache mjengo wa dingi, niache bangalo la faza. Eti mimi nitafute chumba. Bi mkubwa sasa umesema kinyume. Kimbelembele ni kwamba wewe unatakiwa utafute chumba uame. Mimi uniache hapa niendelee kula starehe zangu. Na kingine utafute mpangaji wako mzuri tu hapa akae awe anakulipa kodi. Lakini ombi langu huyo mpangaji pia lazima awe wa kike. Wewe unakuja unachukua tu kodi zako. Haijalishi awe wa kike mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, hata awe na ulemavu. Mimi kwangu binadamu ni binadamu. I don't care. Wewe naomba uhame bwana.
Sasa nasema hivi, kama wewe umesema umenyoosha kama rula haijapinda, nasema hivi, hiyo rula yako kaipindie huko, kainyoshie huko, lakini sio hapa. Sitaki kunitia aibu, nimechoka na aibu zako.
Hii nyumba ya baba yangu, wewe ama wewe hapa uje uchukue kodi zako. Swala kuhama migumu. Unaona mimi vyumba vyote viwili nimeacha vile. Mwanake mimi nina mpango wangu. Huku anakaa bi mkubwa, huku bi mdogo, alafu na swala la kuoa. Kama Wasafi. Bado sana.
Unaongea sana.
Vinauma.
Unaongea sana. Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Tumegonga huko, tumegonga kimya.
Nikiwa huku mtu kwa tagonge vipi huko? Wala mtu sisikii. Kwa hiyo ndio hivyo, karibuni.
Lakini mbona umechoka hivi?
Ah, dada nimechoka. Nimetoka kumsindikiza Makufuli huko. Basi nakwambia huko dada yangu, we, watu nakwambia wanalia, watu wanazimia. Nakwambia sauti ya mnyonge imeenda chini. Basi leo mwendo wa kutoka kule Vingunguti kutembea kwa miguu mpaka hapa. Nipo hoi, nimejichosha tu.
Mimi nimeshindwa tu kuja sababu ya huyu bibi. Kashinda anatapika, nikasema sasa nikimwacha peke yake itakuwaje? Nilikuwa na mimi niende huko.
Na bora dadangu ulivyoacha kwenda. Kwa sababu ungeenda huko na ninavyokujua dadangu, uyokulia, maana ungezimia. Maana kwa watu wanavolia watu wanazimia. Yaani hatari. Bora ulivyoacha kwenda dadangu. Haya, ngoja nikakuchukulia ni viti kwanza mkale.
Hata hauna haja kuleta kitu.
Ah, nakuona dadangu tayari mambo mwanetu yamekubali. Sasa hivi utapata mjukuu.
Hao wajukuu ndio niliowaleta hapa. Nikuletea mzigo wako. Manake bibie huyu mimi nimembana, nimembana, nimembana wapi? Kanisumbua. Kila nikimgeuzia huku nikimuuliza wapi? Baadaye nimeona message kwenye simu. Nikajua kumbe mzigo wa jirani. Basi ndio nimeuleta.
Lakini dada, mambo hayo yote uliyataka wewe. Nilijua tu kama atatokea mambo kama haya. Kwa sababu dada, siku ile nimekuja mguu mmoja mguu mbili mpaka nyumbani. Nimekuona wewe mtu mzima, wewe mwenye busara zako. Tukae tuwakanye watoto zetu. Tuwarudishe kwenye maadili yetu tulioa sisi.
Lakini dada yangu yote uliyakataa. Ukaja ukaleta maneno yako yasiyojulikana, maneno ya karaa ukayaongea. Mimi nikasema hivi dada yangu kwa sababu gani? Wakati ndio watoto zetu tuwakanye, wewe wote umekataa. Leo tena unakuja nimekuletea mwana. Haya, mimi mwenyewe unavyoniona hapa, biashara vyangu vya miogo. Bwana yule naye apate tuje kunyang'anyana hapo hapo. Haya, leo umekuja umeniletea mzigo. Mzigo mimi nitauweza wapi? Tumuite basi mwenyewe aje tuje kumuuliza. Lakini mimi mwenzangu uwezo wa kukaa na huyu sina. Hivi jirani yangu tugombane kwa sababu watoto kutugombanisha? Sisi nyumba tumeotesha hapa. Tushindwe kusaidiana. Hizi nyumba tutazibomoa tutazipeleka kwa sababu watoto. Dadangu anasema hivi, uwezo mimi wa kumlisha huyu sina. Huyo mwanamume mwenyewe hana mbele hana nyuma. 200 vyangu mimi ninavyopata mimi ndo tunamlisha naye. Leo niletee mzigo mwingine, simwezi dada, mchukue mwanao nenda naye.
Mwenzangu, mimi unakula mihogo, sijui unagongea huyo bwana, sijui anafanyaje, mimi sijui. Mimi mwenyewe hali yangu naijua mwenyewe. Kula yangu mimi iko kwenye mguu kama ya mbwa, riziki yangu mimi. Nitoke ndio nipate. Haya, nitapata cha kumlisha huyu? Unakumbuka mwenyewe vikoba, mimi nimechukua mkopo wa vikoba mimi. Ili nini binti asome? Matokeo ndio haya. Sasa kuna nini hapo tena? Ndio nasema mimi siwezi kuingia hasara mara mbili. Nimeingia hasara ya vikoba ile, nimesomesha mtu ameishia kubeba mzigo, basi huo mzigo nitaupeleka kwenye mzigo wake akaubebe. Ndio hivyo nimeuleta mzigo wako huo bibie.
Dadangu tugombane kwa sababu ya watoto. Mimi nachosema hivi, huyu mwanao nenda nayo.
Eti kwanza nikuulize Aznati. Mzigo wa nani? Hebu mthibitishie.
Mzigo wa Kidi.
Umesikia? Haya, unataka kwenda na mimi mama yako au unabaki?
Mama, mimi nabaki hapa hapa kwa mume wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Umesikia hiyo? Kwa heri mzigo wako huo.
Haya, kaa hapo. Kazi imeanza. Ndio kwanza kazi mbichi imeanza. Kukaa chini mpaka kushikana mapaja. Kazi hiyo inaanza. Huyu Kidi naye jamani, hizi kazi hizi ngoma anazifanya yeye hizi nazo. Lakini kazi zote hata huku kupeka peka majani. Yeye kazi kila siku akiamka tu kijiweni, kijiweni na yeye akirudi hapa, mama nipe hela ya miogo, nimejichosha tu mtoto. Shikamoo mama. Mimi leo nimegeuka mamako eh. Tena ishia hapo hapo. Iwe mwanzo na mwisho leo, koma. Angalia ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Umepigwa chini, umevimba juu. Unajiangalia na hayo bado. Bado. Nimeshakwambia, nilikwambia wewe siku ile ukaniona mimi mnafiki. Unaona hivi wewe mimi ninavyokuambia kweli usiosikia la mkuu vunjika mguu. Sio funzwa na mamayo, funzwa na ulimwengu. Sasa wewe leo ulimwengu unakufunza. Kidi naye mwanamume akwenda kushikana leo mimba, utahangaika nalo leo mimba, utajua mwenyewe. Mimi sina uwezo. Kwanza kuanzia sasa hivi sina uwezo kumpa 200 Kidi ya kukulisha wewe. Mwenzio mwingine yuko humo ndani. Muende mkapambane.
Sawa mama yangu, siku zote mtenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Halafu mtoto akiumia mkono haukati, unauosha unaendelea kuutumia. Ona mimi leo nimekuja mbele yako, nakiri makosa yangu, nimekukosea mama yangu, nisamehe.
Sio kwa wewe. Yaani wewe siwezi kukusamehe. Nikusamehe wewe kuwa kama nani? Wewe mtoto wa kunidharau mimi, wa kunitufanya. Tena wewe naweza nikasimama hivi inapanua hivi miguu na kuzaa. Wewe mtu wa kunifyonya mimi. Leo ti mama mkono lonya mwana unaweza kuukata. Sio kwa wewe, labda kwa watu wengine. Mimi kwanza sio mamako.
Sawa mama, nimekuelewa. Kidi yupo?
Siwezi kujua nani za Kidi yupo. Wewe ndio mwenye nyumba, wewe unakijua chumba mpaka njia ya kupita, unaijua. Leo unaniza mama Kidi yupo, mwanamjalana tena ukome uishi hapo hapo. Sasa kuniuliza habari za Kidi. Iwe mwanzo na mwisho leo. Na hamtapata chakula changu ndani.
Ashura wifi yangu, Yaani naona sasa hivi unapendeza, una shani, yani unang'aa kama vile sio mwanafunzi.
Kawaida tu ifi yangu.
Hem, niambie, unajua sasa hivi kaka yako hayupo, tuko wawili. Tuko free. Unatakiwa tu relax. Kama una tatizo lolote wewe niambie mimi. Yaani hata kama unataka pesa.
Kwa hiyo ifi yangu na tatizo. Yaani najisikia sana vibaya. Tumbo linanikoroga koroga sana. Nasikia usingizi. Yaani hata shule mwalimu nagombana naye sana kwa sababu ya kulala kila saa.
Lakini kaka yako si alikupeleka hospitali wewe?
Ndio alinipeleka hospitali, lakini nilipima malaria na typhoid.
UTI ulipima?
Hapana, UTI hatukupima.
Basi hiyo naona itakuwa UTI. Mimi kwa sababu nakupenda sana wifi yangu, nataka nikupeleke hospitali kesho ili ukapime UTI.
Kesho sitakuwa na nafasi kwa sababu shule kuna mtihani.
Wala usio na wasiwasi kuhusu swala la nafasi. Yaani wewe utaweka tu mkojo kwenye kopo, mimi nitapeleka hospitali, daktari akileta majibu, yani yale nitakuletea yale majibu. Wewe usio na wasiwasi. Yaani mimi nakupenda. Lazima yani kila kitu nikuwekee kiwe vizuri. Nataka uwe na afya bora.
Sawa basi mimi nitafanya hivyo.
Kwa sababu leo tuko free. Niambie nikupikie kitu gani kizuri? Leo si tuko free.
Nipikie tu chochote ifi yangu. Mimi sawa nitakula.
Haya basi nataka nikakukaangie chips.
Sogea huko.
Hivi una matatizo eh?
Yapi?
Kilichokunyanyua hapo chini kukuleta juu kitu gani?
Sikiza nikwambie, kama mimba yako wewe inataka hapa chini, mimi mimba yangu haitaki hivyo. Hivyo nipishe nipande kitandani nilale.
Nani alikwambia atakupisha kuja kupanda kitandani? Zamu yako ilikuwa kusugua hapo chini. Ina maana mwenzako akiwa anasugua zamu yako la kitandani unaona raha. Ila leo zamu yako kusugua.
Bibi siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa, nipishe.
Na kama wewe ongee na mbwa kuongea mfuga mbwa, na mimi naongea na pendi kizibo kaa pembeni.
Basi. Baby, sikizeni, bi mkubwa alafu majirani kama mnakuwa kama mnaropoka hivi.
Unasemaje na wewe?
Wewe bosi, zamu yako la chini, shida nini?
Mume wangu mimi siwezi kulala hapa. Mimi nimemisi jasho lako. Nitalalaje hapa mwenyewe?
Basi wewe mwenyewe ushuke chini tulale. Bwana hapa.
Hapo sawa, maana mimi nataka jasho lako hapo.
We! Uishinde tena ulegee. Yaani hapa hakuna mtu kushuka wala kupanda. Sijui umenielewa. Wewe una matatizo eh?
Utakuja kuona mtoto mimi. Acha ugomvi, lala.
Niache ugomvi eh? We.
Sasa mimi mtaniua.
We.
Mimi kwa nataka kuapa tu wewe vitu vingine.
Njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Wewe si unachukua vitu vingine kwapa, unaweza nataka kwapa.
Wewe.
Bwana nikupe kwapa. Kwapa.
Mimi nataka jasho lako mume wangu.
Wote tupate, kama wote tupate.
Bibi. Joto. Joto na niko na shefeni.
Feni kidogo.
Unaenda?
Kosha feni.
Nani alikwambia unaenda kwa Shafeni? Naomba unitegee neti, nataka nilale. Usumbufu sitaki.
Ngoja basi nitegelete.
We.
Sasa mnanikaba, mnaniniga hapo.
Naomba kaniwashie feni pale. Neti haishushwi hapa.
Sasa kama neti haishushwi na feni endi kuwashika pale. Naomba tusitake kugombana jamani, sasa usiku tukapa faida mpaka majirani wakajua kama sisi tunagombana humu ndani. Hivi kwa nini kila siku tukawa sisi tunagombana?
Mimi nashangaa.
Naomba nitegee neti. Nataka nilale. Nimeongea.
Sasa mimi kama mnipendi, mimi naenda kunywa sumu.
Mimi nakufa.
Kanywa tu lakini
Ah, mume wangu.
Mimi nakufa.
wewe nenda kanywa, lakini neti hapa na chani fanyaje tena?
Mimi nakufa.
Mume wangu usife.
Mimi nakufa sasa. Mimi yangu mimi nife. Nife mimi ndani. Ninywe.
Usinywe bwana.
Usinywe, mimi najipepea mwenyewe mume wangu, tulale basi.
Kumbatieni, kumbatieni, kumbatieni. Nyama, kumbatieni. Mnajua mwenyewe daktari, manesi wenu, wauguzi walivyosema. Mwanamke ukiwa katika hali hii lazima ufanye nini? Mazoezi. Sasa nyinyi tu mmeamka leo asubuhi mmenunia, manake nini sasa?
Sasa ndo asubuhi asubuhi yote hiyo.
Haswa raha ya mazoezi yanatakiwa asubuhi na jioni, yani asubuhi muda, yani ule mwili ambao umepoa mazoezi, na jioni pale ambao jua linazama unatakiwa ufanye mazoezi.
Na.
Mimi nimechoka.
Ah, bwana mazoezi, fanya hivi kidogo. Usiiname sana. Hivi hadi hapa. Sina maana mambo msiiname sana hapa. Wekeni mikono hivi, kunjeni ngumi hapa. Hapa. Usifanye kama squat hapa tu kawaida hapa. Mimi nikisema neno shemeji we, umebeba nini? Nyinyi mnasema mabilinganya. Sawa eh? Maana mazoezi tumeambiwa kuanzia kichwa, pua, mdomo na viungo vyote vya mwili. Physical appearance. Ndio hivyo rahisi. Haya, 1 2 3. We shemeji we, umebeba nini?
Mabilinganya.
Mabilinganya.
Mabilinganya yenyewe ndoka pole pole namna hii.
Una njaa.
Semeni mabilinganya kwa nguvu.
Njaa zinauma.
Haya. Mtaenda kula. Weka kidogo hapo. We shemeji we, umebeba nini?
Mabilinganya.
Shemeji we, umebeba nini? Sisi watu wa jogging tu tunayajua manyimbo nyimbo haya.
Mabilinganya.
Lakini sasa mimi nashangaa nyinyi vipi sijui. Haya, hilo mmelishindwa. Haya, bana miguu kidogo. Haya, tunaenda kushoto, kulia. Mbele, nyuma. Kidogo kidogo. Mnalegeza nyonga. Haya, tunaanza kushoto, kulia. Mbele, nyuma. Kushoto, kulia. Mbele, nyuma. Kushoto, kulia. Mbele, nyuma. Nini tena? Nini? Nini? Nini wewe? Nini nini?
Nauma.
Nyonga hiyo. Hapo fanya mazoezi nyonga iachie. Haya ni mazoezi ya nyonga. Sio nyonga ile mkalia ini, nyonga inatakiwa iachie. Iachane kidogo na bungu bungu, sawa? Kwani hamwezi kufanya hivi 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 hivi.
Bwana mtoto akacheza akakimbia.
Haya. Twende hapa, tunakimbia kidogo mpaka hapa. Haya, rudi huku, rudi huku. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ah, tena. Basi na mimi ndio niwaahidi tena. Ah, twende. Twende niwaahidi maana wenyewe mmekaa tena nyolo nyolo. Up, up, up. Haya, tu. Wewe. Wewe mo wendi.
Nimechoka.
Sawa. Leo kidogo mmefanya mazoezi. Mmeweka mwili vizuri. Sasa naomba kwanza dawa zenu zile za UTI ambazo unapewa wajawazito mmemaliza? Dawa za kuongeza damu. Leo ni tarehe kliniki, kwa hiyo tunaenda kuchukua dawa za malaria, UTI na za kupima damu. Na ninashukuru Mungu tumepima virusi vya HIV wote hatuna, tumeambiwa tujilinde muda mrefu. Kwa hiyo cha msingi sasa tunapokwenda kule naomba msisahau barakoa. Mimi hela kununulia barakoa tena kule sina. Sio mnasahau barakoa kila siku. Mimi najaza barakoa ndani kama nguo za watoto bwana.
Sasa shilingi ngapi?
Eh? Shilingi ngapi? Hela yenyewe nachukua kwa mama mimi. Shilingi ngapi sasa hivi hela ngumu. Haya, tunaenda wote tusisahau, tunaimba kama watoto barakoa.
We, unataka kufanya nini?
Nini? Sina mbebea mwenzio viatu.
Kwa misingi.
Yaani mke wangu mimi najua mweupe kidogo, roho yako kistaarabu, roho yako nyeupe, lakini kila siku unavyozidi kwenda wewe roho yako inakuwa na roho mbaya. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie wajifungue salama, niondokane na ihali.
Nisikize nikwambie, hapa viatu havibebeki. Upo? Twende ndani.
Mimi nakonda kwa ajili yenu. Nakonda kwa ajili yenu.
Ushawahi kukuja mwenyewe?
Sasa hapo sasa ndio
Ushawahi? Ushawahi? Haya, twende. Unaenda wewe?
naenda. Ah, niache sasa hivi nitaona kinini hichi kinaitwa nini?
Unaenda twende. Twende, twende. Twende.
Hawa weupe weupe hapa. Unaona sasa kizunguzungu.
Twende.
Ah, ngoja sasa. Atangulie.
Yesu Yesu.
Hatua moja mbele nimesema. Tunabishana mndani. Ah, nawe hatua moja mbele. Haya, weka mikono hivi, barakoa imba.
Hamna kubeba viatu.
Sawa, si baby twendeni. Wewe mshali kweli wewe mwanamke wangu wewe.
Twende mpaka ukavichukua vile.
Ah, mimi nitajua jinsi gani ya kuvichukua. Twendeni barakoa, twende mbele. Twende. Wewe huku mnatembea, mnakimbia kimbia. Haya kimbia. Imba, imba barakoa. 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 Kimbia kimbia kimbia, imba, imba. Barakoa. Barakoa.
We vipi kwani?
Yaani hapa shoga yangu, hapa funguki, hapa funguliwi hapa. Ukitaka niende kwanza mimi kuoga, alafu tena ufuatie.
Alafu usijione mrefu, ujue mimi nitakuvamia, nitakubutua butua wewe. Yaani unanitia hasira kama nini? Muone kwanza.
Wewe una uwezo wa kunipiga mimi wewe?
Urefu wako ndo unakudanganya au?
Eh?
Sasa funga hilo bomba alafu uone mziki wangu.
Ndio nishafunga. Nishafunga na kunipiga uwezi, na hapa maji hayakingiki. Ukitaka mimi niwe first, after no uwe second.
Yaani kwanza mimi nashangaa kabisa wewe mume wangu kakupendea nini wewe muone. Kwanza mtu mwenyewe mweusi, mbovu, sijui upoje yani.
Anipendea wewe weusi wangu, wewe unalingana na upo kwa kununua.
Yaani mtu mwenyewe kwanza ukikaa na mwanaume hajulikani mwanamke nani mwanaume nani. Mtu mweusi kama ndo ya kuogea.
Ona ulivyokuwa mbaya sasa. Sura nyeupe, mikono meusi. Mwanamke kabisa umetimia.
Babu we, sipigizani kelele na wewe.
Naomba usishikilie.
Sasa kama wewe mwanamke ulokamilika nataka ufunge hayo maji.
Kwani siwezi kufunga?
Wewe si mwanamke ulokamilika?
Kwani siwezi kufunga?
Wewe si umekamilika mama? Nataka ufunge hayo maji.
Nimekamilika mimi.
Alafu wewe
Naomba usinionyeshe kidogo.
nani labda?
Mimi mtu kama unavyoniona.
Sasa ndo maji hapa nakinga, alafu kuoga naenda na huna chochote cha kunifanya.
Yaani hapa kuoga kuendeki, sijui umeelewa eh? Maji yaache aje, lakini hapo kwenda kuoga kuendeki.
Zote nasema siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Achia ndoo.
Ndoa haiachiki.
Achia ndoo.
Ndoa haiachiki shoga.
Achia ndoo.
Ndoa hapa haiachiki, labda tuende chooni. Nani kwambia tutafunga mlango bila buku? Hapo kweli. Mume wangu. Mimi nahitaji pombe kali. Nahitaji pombe kali. Nahitaji gongo.
Gongo? Gongo mke wangu, gongo hii ambayo inapikwa au gongo mti?
Hiyo hiyo gongo inapikwa.
Gongo bombe? Sasa mama, mimi najua kweli mjamzito. Sasa hivi jiulize gongo sasa hizi naipata wapi? Sasa hivi karibu saa 8 au saa 9. Na vile isitoshe mimi nitakamatwa na polisi.
Aya basi naomba uniimbie nyimbo ngumu.
Nyimbo ngumu. Unamaanisha hip hop.
Ndio.
Hip hop sio nyimbo ngumu. Ah. Kama mtanitoa roho. Kwa hiyo nyimbo ya ngumu yani.
Ndio.
Ya sasa hivi au ya kitambo?
Hiyo yote maji ya ngumu.
Fanya kikosa. Unajua watu wa hip hop wanakuwa wagumu wajua kukaza, unajua. Ya, nani special dedication najiimbia mwenyewe kwenye hii janga nilikuwa nalo. Yo, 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 Mwokozi mtoe roho niepuke hili balaa. Maisha chechezea sasa hivi na lala na njaa, chemsha bongo kabla hujapagaa, una dua. Kwa kifupi nimekulia kwenye maisha ya kitajiri.
Sitaki kelele.
Tulaleni.
Jamaa. Mapema yote. Hey. Ah, wewe tena. Umoja saa ngapi tena?
Karibu.
Habari zako.
Nzuri.
Ah, umekuja lini na wewe?
Nipo muda mrefu.
Shule kwa?
Ashura yupo. Karibu.
Asante.
Nina surprise yako.
Ah, jamani.
Subiri hapo hapo. Usiingie.
Ah, si uswahilini huku, ma surprise yako kwa matajiri huku uswahilini wapi na wapi ma surprise. Ah.
Surprise yako ni hii. Subiri kwanza nikuulize swali.
Sasa tena.
Hivi ukisikia mimi ni mjamzito unasikiaje?
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Tena ukiwa na mimba kabisa. Mtoto wa kwanza nitamwita jina la marehemu baba yangu. Kama atakuwa wa kiume. Wa kike jina la marehemu mama yangu. Kwa sababu wameondoka katika hii dunia walikuwa wanatamani sana kujua. Lakini hapa
Basi surprise ndio hii hapa.
jamani, wazazi wangu mmekufa mjaona wajukuu, sasa mjukuu anakuja.
Subiri surprise ishe.
Wow! Jamani, nimepata mtoto mimi.
Sikiliza nikwambie.
Sio mimi, ni mdogo wako Ashura.
Acha hizo bwana wewe.
Kweli Ashura ndo mjamzito.
Ashura.
Ashura
Ashura huyu mdogo wangu mimi.
huyo huyo Ashura mdogo wako ndo mjamzito.
Ashura si nishampeleka hospitali akaniambia hana chochote. Akapima kila kitu.
Wewe ulimpeleka hospitali, mlipima malaria, mkupima mkojo.
Ashura. Ashura.
Ashura.
Hebu shika.
Lakini usipanic.
Shika kwanza. Shika.
Usipanic kwanza. Lakini usipanic.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza.
Basi wewe ni washetani.
Usiwashe taa. Kwanza leo mimi na wenzangu tumeelewana.
Asante Mungu. Yaani leo wake zangu mpaka mmeelewana. Mimi sasa ndo naanza kupata faraja moyoni. Haya, jichagueni wenyewe. Nani leo anaanza chini huko kwenye kapeti na nani anaanza kulala kitandani. Zamu endelee pale pale.
Baba, sisi hatujaelewana hivyo. Sisi leo hapa tulichoelewana ni chi? Tunahitaji penzi yetu.
Yaani tumekumisi au hujatumisi?
Sawa. Kijaharibika kitu lakini sisi mmoja mmoja kama kawaida yetu, mmoja akilala hapo.
Yaani hapa hamna moja moja. Wote tunataka pasu kwa pasu. Haki bini haki.
Kwanza subiri,
Kwa pamoja.
Shogangu, ujauzito wako na miezi mingapi?
5.
Mimi mwenyewe yangu 5. Kwa hiyo kama uliweza kumpa huyo ujauzito wa miezi 5 na mimi ujauzito wa miezi 5, ina maana siku hii moja ndio ulitupa. Kwa hiyo leo utupe hapa. Pasu kwa pasu. Upo baba?
Sikilizeni. Hakijaribika kitu. Lakini sasa mimi mwenyewe moyo nao mmoja, mnajua hilo. Kwa hiyo yani tujitahidi basi.
Baba, si tunahitaji. Kwani hujatumia simu yetu?
Ni mhamizi lakini sasa kwa pamoja jamani.
Kwa pamoja.
Hamna hata huu.
Shida iko wapi bwana?
Wewe mbona unanimanua sasa? Ngoja. Vipi?
Shoga yangu tumemkomesha leo. Tena akome.
Kashika adabu yake, si ajifanye bingwa kutia mimba. Shoga yangu tulale.
Habari ndio nimetoa. Leo kitanda chetu wote.
Ale baba leo tumemkomesha.
Njoo, unakimbia mimi. Njoo, njoo, unakimbia, unanikimbia mimi. Unanikimbia nakwambia. Nani kakupa mimba? Toa. Niambie. Nani? Nani? Nani kakupa mimba? Sema! Sema nani kakupa mimba? Nani kakupa mimba? Unanikuleta. Nani? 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 Nani?
Kidi.
Kidi. Kidi.
Ndio.
Ehe. Alikushawishi na nini huyo Kidi?
Alipaka watu maisabati.
Vitabu vya hisabati. Ah, ndio vitabu ndio imekuwa mimba, si ndio? Twende ndani. Twende ndani. Nyanyuka. Twende ndani.
Kweli nimethibitisha kwamba ni kweli mpaka umeleta nyumbani kwako.
Ndiyo kaka.
Sasa mdogo wangu, hivi mpaka nakudanganya ilikuwa nini kwako?
Kaka naongopea nije kachukua.
Ishi hapo. Ishi hapo. Sasa ninachotaka ni ushirikiano wako wewe. Leo ni siku ambayo tunafungua kesi kwa sababu ya Kidi.
Ndiyo.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Utakuwa na wifi yako kwa sababu kuna simu. Tukishamkamata na tukishajua tumeshoka kwenye ngo zetu, wewe haraka nitapiga simu uende kwa kina Kidi moja kwa moja nyumbani hapo, ukiwa umevaa nguo za shule. Tumeelewana?
Ndiyo, Za shule.
Ukiwa umevaa nguo nini? Haya, nenda nyumbani.
Naam mheshimiwa.
Ndio.
Tumekuvamia bwana.
Ah, karibuni sana. Hii ofisi yenu hii.
Asante.
Karibuni sana.
Sawa. Kwanza pole na huu msiba ambao ni mkubwa.
Ni kweli.
Karibia Tanzania yote imetikisika kuhusu msiba.
Inshallah bwana, msiba huu kwa kweli ni msiba mkubwa. Mimi nimeshapoa na tupole wote.
Ndio. Ni kweli.
Watanzania kwa ujumla.
Ni kweli.
Tumepoteza jembe.
Ni kweli.
Haki mama, tumepoteza jembe.
Ni kweli kabisa.
Bwana Magufuli mchapakazi bwana.
Ah, sana sana sana.
Ndio, karibuni sana.
Asante sana. Mwenyekiti, mimi na shida. Hii ni ofisi yetu. Kila mwananchi anapopata shida lazima akimbilie hapa kwa ajili ya kusaidiwa.
Ni kweli.
Na sisi tulikuchagua mwenyekiti kwa ajili ya kusaidia wananchi wako. Mimi nina tatizo. Mdogo wangu anasoma ambaye yuko form 4 sasa.
Ndio.
Anaitwa Ashura. Kapewa ujauzito na ndugu anaitwa Kidi, ambaye huyo mwananchi ni wa mtaa wako. Kidi ana rasta hivi.
Anamjua.
Namfahamu. Yule kijana namfahamu, yuko kwenye mtaa wetu, ndio.
Na kafanya hichi, anajua yule ni mwanafunzi, ile ni taifa la kesho.
Ndio.
Hapo kesho tunategemea kwamba anaweza kuwa rais, anaweza akawa mbunge, anaweza akawa dokta, lakini kafanya hichi kitu kwa makusudi kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mimi namfahamu, ni rafiki yangu, na sikutegemea angefanya kitu kama hichi. Kwa hiyo nikaona nisifumbie macho swala kama hili. Nikachukua hatua nikaenda kituo cha polisi. Polisi wakawa wamenipa askari ambaye nafikiri ndio yuko mbele yako hapa. Sasa kiutaratibu ni kwamba hawezi kama askari akaenda kumkamata mtu bila mwenyekiti wa mtaa kuwepo.
Lazima mfuate masharti. Okay, sawa. Nimewasikia, lakini yule kijana anamfahamu vizuri sana.
Ndio.
Kijana yule yuko kwenye nyumba moja pale namba 120.
Ndio.
Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Kijana yule ni mtukutu kweli kweli, lakini mamake mzazi yuko vizuri sana.
Ndio.
Mamake mzazi hana problem na watu.
Ndio.
Anaongea na watu vizuri, hana shida, lakini yule mtoto ndio anampa pressure yule mama. Umeelewa? Namfahamu vizuri sana kwa kuko na matano. Kwa hiyo mmekuja mbele ya sheria anyway.
Ndio.
Inabidi niwapeni kampani.
Ni kweli.
Bila mimi hamtuweza kumkamata.
Ni kweli kabisa.
Hata kama mnamshuku ana problem yoyote, labda anauza bangi ama na bangi, lazima mpate ile search warrant kutoka kwa mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Si ndio maana yake?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo twendeni, haina shida.
Sawa.
Lazima niwape kampani, yule mtoto asikii na lazima tumpeleke jela.
Ni kweli.
Sawa mkuu.
Twendeni niwapeni, niwape kampani.
Sawa, nashukuru sana.
Ni jukumu langu hilo.
Sawa.
Basi poleni sana.
Sawa.
Twendeni.
Sawa.
Nendeni, nadhani kufuli langu hapa.
Sawa.
Nafunga ofisi. Okay, mnifuate sasa.
Sawa sawa.
Mnifuate mimi kwa sababu napajua vizuri.
Sawa sawa.
Nimekupigia simu na kutafuta huko mpaka kijiweni kote sijakukuta. Ulienda wapi? Na kuna mgeni wako amefika.
Shemeji zangu. Mgeni wangu mwenyewe.
Huyu hapo huyo.
Huyu ndio mgeni wangu.
Ndio.
Wewe. Jambo.
Jambo.
Amkia mtu, mbona una adabu wewe?
Shikamoo.
Baba vipi? Wewe mimi nilikwambiaje wewe kuhusu kuja hapa?
Mama hana. Unaona bwana? Mama hana. Nimesema. Anasema Kidi.
Kama karudi tufanye mpango tukamkamata.
Kidi yupo ameshaingia sasa.
Sawa. Tufanye mpango tukamkamata.
Twendeni sasa.
Kwani kwa nini nimekununulia kanga? Unajua maana ya kukununulia kanga? Nimekununulia kanga doti moja, maana yake ukiwa unakuja hapa usivae sare za shule kama hizi, unaziweka kwa ndani. Unavaa kanga moja huku chini, nyingine unavaa huku juu. Sasa hivi mkubwa naona unazunguka maskani kote kunitafuta kwa mgeni mwenyewe ndio huyu.
Ongea naye kwa ustaarabu.
Ah, ustaarabu mimi naimba taarabu bwana, wewe siku nyingine usije hivi, umesikia?
Usimkalikie bwana, mgeni wako kaja, kwa nini unamkalikia?
Kwani wewe umesema mgeni wangu?
Staarabu. Sawa, mgeni wako lakini sio ongea naye kwa ustaarabu.
Yes, yeye nyani mimi nyani, kwa hiyo sisi tuachie manyani wenyewe. Tatizo niambie tatizo lako nini?
Hodi, hodi, hodi. Hodi jamani, hodi.
Karibu mwenyekiti.
Jamani, hodi.
Karibu.
Mama upo?
Nipo. Karibu, naona kijana na wageni.
Mama bwana, sisi hatuna muda wa kupoteza.
Wacha basi baadaye kidogo.
Kwanza hii hapana.
Kaa chini bwana.
Umenisikia mamangu? Kama unavyojua mimi ni mwenyekiti.
Ndio.
Huyo bwana aliyekuwa nyuma yako hapo ndo bwana Lufingo, ndo mwenye mdogo wa huyu. Huyu hapo loka hapo ni askari polisi. Mama, kuna shida, kuna tatizo kuhusu mwanao.
Shida gani mwenyekiti? Kafanya nini tena?
Mwanao amempa ujauzito huyu mtoto unayemuona hapo.
Ashura.
Ashura. Ashura kapewa ujauzito na mwanao.
Ah, mwenyekiti, wewe mtoto mimi unanijua ndio kwanza nimemwona leo katika mboni za macho yangu mtoto wewe.
Mama.
Wewe mkuu na huruma, mimi nakufahamu najua.
Kwa hiyo mama, bora msingi inabidi sheria ifuate mkondo mama. Umeona? Sheria ifuate nini?
Nimekuelewa.
Ifuate mkondo.
Mama, pingu hapa mama.
Sawa mwanangu.
Bangili mama.
Kwa hiyo usijisikie vibaya sana mwanao akipigwa pingu.
Eh?
Sawa, so sikia la mkuu vunjika mguu. Nilimkanya yote haya.
Au si?
Unaona mwanangu? Hayo usisikia la mkuu vunjika mguu, faida yake ndio hiyo. Kila siku nilikuwa nakukanya kuhusu masuala ya wanafunzi.
Mama.
Ukaniambia mjinga, unanisemea maneno ya karaha.
Mama huyu nimempa.
Unaona leo?
Bwana mdogo, sheria ni msumeno. Unakata mbele na nyuma. Na hivi sasa unakwenda jela miaka 30.
Hii mama nione huruma miaka 32.
Haya, wewe una miaka mingapi hapo? Ukiona 30 62. Ndevu zimebadilika rangi.
Mama basi wewe muongea nao.
Tayari. Kazi unayo.
Niwape kiasi kidogo.
Ni sheria mamangu, nakusamehe.
Naomba nikakojoe basi mama. Mama
Nyanyuka wewe, unataka kwenda huko. Odi odi. Mwenyekiti, Lufingo hapa.
Lufingo.
Na.
Mimi ndo nilikuwa najipanga nenda ofisini sasa hivi.
Ndio nimetoka kule, anasema kaenda mara moja upata riziki.
Ndio maana yake tunajua na maisha tena. Bwana, leo Jumatatu vipi ndio ahadi yako tarehe ya kwenda mahakamani?
Ha? Takosaje kwenda mwenyekiti? Na hichi ndicho kujileta hapa.
Ndio maana yake. Nipe habari, nipe ubuyu.
Bwana, mahakamani kuzuri mwenyekiti.
Hayo uzuri wako.
Tena kuzuri sana. Miaka 30.
Wewe masiala wewe.
Ai?
Miaka 30.
Miaka 30.
Amepigwa mvua 30.
Oh, miaka 30.
Hey!
Serikali yetu iko macho.
Kweli serikali inafanya kazi yake.
Sasa kubwa kuliko alimpa mimba mtoto wa darasa 7. Wa kwangu mkubwa popo.
Acha wewe.
Kwa hiyo 30 ongeza 30.
Na mimi siku ile nilimuuliza bwana mdogo, wewe unafanya maovu maovu, je, hapo ulipo una miaka mingapi? Oh, na miaka 32. Ukiongeza miaka 30, 60 na ile 30 tena, balaa, atafia jela ule mtoto.
70. 102. Kwisha habari yake.
Mtoto mimi niko namwambia we mtoto, huyu unapofanya hivi vibaya, sio vizuri. Bwana, lakini hao achana mimi. Mimi naachana na wewe. Kambi haya. Ipo siku itakukuta na kukuta, ndio hilo sasa. Ila ndugu yangu Lufingo, ulichokifanya sasa tukasema ni vyema, lakini kidogo utakuwa umeteleza. Kwa sababu hata Mungu amesema wasamee waliokukosea. Ila umechukua jukumu la direct kumpeleka jela ule mtoto kwa kweli. Unajua familia yake ile usione vile kuna nusu washirikina na kuna nusu waswalihina. Umeona bwana, watu wa Mungu. Sasa uangalie bwana Lufingo. Usije ukakusomea surati al-Qudus ukaparalyze meno mwana wane.
Mwenyekiti usinitishe.
Hii.
Serikali aanza kuiloga serikali, akuloge wewe, amloge na askari aliyomkamata. Aanze jaji, serikali yenyewe ambayo inafanya iliyotengeneza sheria. Usinitishe kuhusu hilo.
Ila kwa kweli. Lakini mlengwa ndio wewe sasa, wewe ndio umempeleka mtoto wako miaka 30, si mchezo.
Bwana mimi natoka hapa, ngoja niende.
Bwana wewe. Basi mimi nakupa moyo.
Haya, nashukuru.
Usiogope. Ni maneno tu.
Haya haya. Hapo sawa.
Sasa maneno usemwa naye akawepo.
Haya sawa. Mwenyekiti, haya bwana.
Mimi nakupe moga wa kulogo. Ila kwa kweli. Haya bwana, mimi na kwa zangu ndio. Lufingo mboga.
Dadangu nichokutia hapa. Huyu mwanetu.
Ndio.
Nimekuita dada uje umchukue. Mwanzo sasa hivi mimi na matatizo. Mwanangu kakamatwa. Yupo Segerea kafungwa miaka 30.
Kisa
Kamtia mwanafunzi mimba.
Mama, mume wangu amekamatwa mama.
pole mwanangu.
Na sio huyu. Mwingine kwa ndani huko akashindwa kula.
Ina maana una wenye mimba watatu.
Nini tena mwanangu?
Pole mwenzangu, huo mzigo naona ushakuwa mzito sana sasa.
Mama, naomba mbilimbi.
Mbili mbili nilokutumia mchana umemaliza yote?
Imeisha mama.
Basi na hapa imeisha mwanangu, utafanyika kazi hivyo hivyo.
Hata huu mama, naomba.
Tafuna karoti.
Shughuli mwenzangu unayo. Pole mwenzangu, tena pole hasa.
Sijapoa mwenzangu. Ile ndo kidume langu ile mwenzangu nalotegemea, ndo jembe langu lile lilivyoondoka. Lakini hayo matatizo yote mama, yule kamdekeza mama yake. Mama kamlea vibaya yule.
Eti
Hivi sasa hivi mimi naona ndo nampiga piga msasa, ndo kidogo anaelekea elekea.
da mwenzangu, kwanza nikuombe radhi kwa yale yote ambayo nilikuwa nakueleza, makero yote niliyokuwa nakupa unisamehe, manake na mimi ni mwanamke na wewe mwenzangu mwanamke, sikustahili kabisa kukupa yale maneno machungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jukumu la kulea watoto ni letu wote, kama enzi za zamani sisi tulivyokuwa tunalelewa.
Ndio. Sasa.
Mtoto akikosea wa mwenzako umuonye kama mtoto wako, lakini tumefika mahali mtu unaogopa kumuonya mtoto wa mtu. Unaona kabisa nafanya sivyo, lakini unaogopa nikimuonya litatokea la kutokea. Lakini hiyo hali sio nzuri. Ndio hiyo iliyoleta kwamba Watoto siku hizi wanakuwa makahaba, wanajiuza, Manake anakaa anajifanyia tu, hata kiniona nani, ananijua nani.
Ndiyo. Nani atanikanya?
Watoto siku hizi wamekuwa majambazi, Haoni tabu kwenda kwenye nyumba ya mzazi mwingine akafanya uhalifu.
Sawa sawa.
Watoto siku hizi wamekuwa wavuta bangi, Tena wanavuta hadharani,
Na hata hichi kinachokuja pia.
Ndio hata hao walioko matumboni hao ndio tukazane sasa. Tunyooshe kizazi hiki ili hao wanaokuja nao wanyoke katika mstari unaostahili ili kuliokoa hili taifa.
Sana. Kwa hilo dada analozungumza, jambo la muhimu sana, tena jambo umelifikiria. Hata mimi nilikuwa nalifikiria hilo. Hawa watoto wa sasa hivi tukisema sisi, ina maana sisi wanawake tutashindwa kuwakemea watoto zetu warudi kwenye mstari tuliolelewa sisi.
Hatushindwi.
Kwa nini nifanye hivyo?
Hatushindwi.
Na sisi tunataka tuwe mstari wa mbele, tuonyeshe jamii kama sisi kweli watoto zetu sasa hivi tunaweza kuwakanya, tusiwaogope.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo dadangu.
La kuvunda halina ubani.
Sana.
Mama,